Baada ya miaka 4 kupita tangu amtumie message DM msanii Diamond Platnumz pasipo kujibu, mchekeshaji ambaye pia ni content creator anayefahamika kwa jina la Kiredio, leo hii amepata neema ya kujibiwa comment yake na Diamond Platnumz, ambapo Diamond alijibu comment kupitia posti ambayo imepostiwa na ukurasa wa Manara TV. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa Manara ambao wenyewe uliposti habari ya Kiredio ambayo ilikuwa ikielezea namna ambavyo Diamond aliharibu shughuli yake kutokana na Diamond kutrendi. Yaani nikinukuu kile ambacho Kiredio alikizungumza, amesema hivi: ilikuwa siku ngumu sana kwangu, maana nilijiandaa sana na nilikuwa nimefanya promotion babu kubwa kuwaita watu waje kwenye show yangu. Nakumbuka ilikuwa asubuhi, nilikuwa natoka nyumbani naenda kukagua sehemu ambayo tulikuwa tunaifanyia maandalizi kwa ajili ya show. Wakati niko njiani nikasema ngoja niingie mtandaoni niangalie kuna nini kimejili. Ile naingia tu nikakuta peji zote za umbea zimeposti kupotea kwa kofia ya Diamond. Kichwa kiliniuma sana, nilitumia nguvu kubwa sana kuwakumbusha watu wafike kwenye show yangu, ila nilikuwa naona watu wako bize na kofia ya Diamond. Hicho ndo kile ambacho amekizungumza leo Kiredio na kikaweza kupostiwa na Diamond. Baada ya kuona hiyo posti akabidi aje pale chini na kuweza kujibu posti hiyo akiandika, Kiredio, niwie radhi ndugu, ukiwa na jambo lingine tafadhali nijuze, nitahakikisha na kusapoti kwa hali na mali ili tuzidi kufanikisha zaidi. Alafu akaweka mkono kushukuru. Baada ya pale Kiredio akaonesha namna ambavyo amefurahi zaidi, akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaposti maelezo marefu na video akijirekodi kufurahia comment ya Diamond ambayo alijibu. Nimetoka kukuambia hapo mwanzo, Kiredio alituma DM kwa Diamond miaka 4 iliyopita, yani 2019, kati alipoanza harakati hizi anazozifanya hivi sasa, lakini hakujibiwa na Diamond. Labda muda ulikuwa hujafika. Leo hii muda umefika, Kiredio amejibiwa na hii ndiyo furaha yake. Hapa nimezungumza naye kwa njia ya simu, anaeleza zaidi namna ambavyo amefurahi na kile alichonacho atakachomweleza Diamond baada ya kukutana naye.
Kiukweli sijui nielezeje situation, maana kwenye kijana yote ambaye anapambana kwenye sanaa anatamani jambo lake lionekane na Diamond Platnumz. Yaani kuna nafasi kubwa ambayo naona nimeipiga, sikuwahi kutegemea katika haya maisha. Yaani unajua kila kijana anapambana kwamba bana, jambo langu lifike Wasafi, jambo langu alione Diamond. Kwa hiyo mimi mwenyewe zaidi na uhakika kwamba Diamond sasa hivi ananijua. Kwa hiyo ndio excitement ambayo nimeipata. Yaani bado nashangaa shangaa hapo.
Na ulichokuwa unakizungumza wewe ulikuwa unakiongea kwa namna ya utani ama ni kweli uliguswa, ilikuvuruga, ilikuumiza baada ya kuona kwamba Diamond ana trendi kuliko jambo lako?
Ndio. Yaani kiukweli hiyo ni ukweli 100%. Mimi nimepambana na mwezi wa 11 ulikuwa na matukio mengi. Ile siku ya show yangu tarehe 1 asubuhi na pambana, jamani njooni mimi ya mtawa. Naingia mtandao nakuta Diamond amepoteza kofia. Kiukweli sisi watu ambao tunafanya haya mambo tunajua. Na nikwambie tu ukweli, kuna wasanii kibao waga wanaahirishaga majambo yao. Wasanii, ma influencers, kwa sababu tu kuna kitu kimetokea ambacho hawakukitarajia. Kwa hiyo mimi nilipigwa na pigo moja zito kwamba yaani leo na show yangu alafu ukiingia mtandaoni kila mahali unapoingia unakutana na kofia Diamond. Kila mahali unapoingia unakutana na kofia Diamond. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kiukweli iniumiza. Kwa hata hiyo video ambayo nimeongea nikawa naelezea hilo jambo, nilikuwa naelezea kutoka moyoni.
Okay. Safi sana. Kitu gani kingine ambacho ukikutana na Diamond unaweza ukamweleza ama nafasi ukipewa kukutana na Diamond utamwambia?
Mimi ni content creator ndugu yangu, na content creator tunafanya kazi zetu ziwafikie watu wengi ambao watu wengi Diamond anao kupitia platform zake, kupitia media yake, kupitia watu wake. Kwa hiyo mimi kama kijana ambaye natamani kuwafikia watu wengi, nikikutana na Diamond nitakaa naye chini, nitamwambia kaka, mimi na idea 1 2 3. Hizi inaweza kwenda kwenye TV. Hii hapa ni idea yangu nyingine ya show inaitwa Kiredio Show. Hii hapa inaweza ikafanyika 1 2 3. Kwa hiyo hata Diamond ukiwa na show yako kwa mfano ameniambia kwamba nikiwa na jambo lingine nimshirikishe kwamba atasupport. Kwa hiyo huenda Diamond akisema jamani tunaenda kwenye show ya Kiredio, kaka, Mlimani City ni padogo, hapata tosha kabisa. Kwa hiyo na vitu vingi kama kijana, ideas nyingi za kwenda kwenye TV, za kwenda kwenye sehemu mbalimbali ambazo kika na Diamond nikimshirikisha na kama kweli kunishika mkono, mimi nitakuwa mtu mwingine kaka.
Nice. Kuna jambo lolote ambalo umeshafikiria kuliandaa kwa muda huu mfupi tu toka Diamond akwambia hivyo, ama lipo uliwahi kufikiria kulifanya lakini kwa sababu Diamond amesema yuko tayari kukupa support yake, ina maana utampelekea mezani kumweleza?
Mimi ni yule mtu ambaye nikishakutana na fursa siwezi kusema kwamba eti ndo hapo hapo nitaanza kusema nafanya nini. Mimi huwaga nishaandaa vitu vya kufanya. Ambapo mimi mwenyewe nikwambie tu kaka Vido, nishakufikiria kwamba siku nikikutana na Diamond, nitamwambia idea yangu ni hii hapa, ni hii hapa, idea ya kwenda kwenye Wasafi TV. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, hizi show zangu tunafanya 1 2 3, sababu hii ni biashara, mwisho wa siku lazima naye apate na mimi nipate. Umeona? Kwa hiyo idea zipo. Mimi hata nikipigiwa simu kwamba njoo na Diamond kesho, Nampelekea ambavyo tayari viko mezani. Akinipa nafasi ya kuviboresha au kutafuta kingine, sasa ndo nitaondoka, nitaenda kuboresha na kutafuta vingine, lakini mpaka sasa hivi tayari nina vitu.
Ambavyo utamwambia lini unatamani itokee kuwa hivyo, labda kukutana naye, kuzungumza naye?
Mimi ndugu yangu, kwa mfano hii simu ulivyonipigia namba yako nilikuwa sina. Kwa sasa hivi kwanza ninaheshimu namba ngeni. Mimi huwa sipokeagi namba ngeni, lakini leo naheshimu namba ngeni. Naweza kushangaa tunapiga Ricardo Momo huko. Bana, Diamond amesema kesho uje ofisini. Kwa hiyo niko nazingatia namba mpya sana. Nikiambiwa hata kesho asubuhi. Asubuhi sana bwana, mimi kama mfanyakazi wa Wasafi na saa 12.
Mapema kabisa.
Mapema. Kwa hiyo mimi hilo jambo nalitegemea kwa muda wowote, mimi niko tayari.
Bana, hongera sana na all the best. Unawaambiaje vijana wenzio ambao huwa wanafanya mambo wakiwa wana matumaini na wao siku moja yule mtu ambaye wanategemea aguse jambo lao anaweza kuja kuligusa?
Mimi nawaambia vijana tu waendelee kupambana. Mimi mwenyewe bado ni mpambanaji. Nimeweza kutengeneza content 2019, nimeweza kumDM Diamond 2019 hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna miaka 4 ambayo Diamond huenda anaonaga DM zangu, lakini bado nilikuwa sijafikia level ya kunijibu. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna miaka 4 ambayo watu walikuwa hawajui nafanya nini. Labda kuna kipindi kingine nililala njaa, kuna kipindi kingine nilienda kuomba mahali nafasi nikakataliwa. Kwa hiyo kuna vikwazo vingi ambavyo hata nikifikiria vingine natamani kulia, kwa sababu kuna kipindi nishatamani kurudi nyumbani Moshi. Kwa hiyo najua vijana wanapambana huko waliko, wanapitia changamoto nyingi sana, lakini kuna miaka ya kupambana. Usipokata tamaa, wallahi nakuapia, as long as unafanya kazi kwa bidii, kuna siku unaenda kutoboa. Kwa hiyo kijana yote anafanya kitu aendelee kukazania hapo hapo, as long as anakiamini, siku moja kitamlipa.